Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na Nassoro hapa kuweza kuyazungumzia yale kimichezo ambayo yanajiri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa leo nipo hapa tuweze kuzungumzia swala moja tu ambalo tunajua siku ya Jumanne Yanga atashuka dimbani kuvaana dhidi ya Azam FC. Tunajua ni watu ambao hawajakutana muda mrefu, hata kwenye ligi bado hawajakutana, lakini tambo zimekuwa ni nyingi sana. Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, majira ya usiku kukutana na wewe.
Tumekutana tena hapa lakini bado upo Dar es Salaam na tunajua Jumanne mna jambo lenu. Mpaka sasa hivi kwa nini bado upo Dar es Salaam na hujaenda Pemba bado?
Ujue mpaka sasa hivi sijaenda, hali ya mfuko si mzuri.
Hali ya mfuko?
Sio mzuri, sipo vizuri. Lakini fainali nataka kwenda kuitizama. Kama mashabiki zangu, mwenye uwezo yoyote yule ataamua Nassoro unaweza kwenda Pemba, kwa sababu ujue Pemba nauli bei kubwa. Pemba kwenda peke yake 70,000 na kurudi 70,000. Kwa hiyo yani kula na kula na malazi mpaka urudi hapo upate kama 250,000. Si ushaelewa? Sasa kama kuna shabiki yoyote anaweza kusema Nassoro bwana naenda Pemba, mimi nipo tayari. Namba zangu za simu ya WhatsApp 0657 91 98 57. Namba za M-Pesa 0765 54 51 15.
Namba yako hiyo kwamba watu atakayehitaji kusupport safari yako ili ukaangalie Yanga. Tunasikia kina Okello atakuwepo hapo. Okello, Depu atakuwa ameshaingia ndani. Kwanza tuanze na mchezo wenyewe. Unautazamaje mchezo? Maana tambo zimekuwa ni nyingi. Upande wa Azam wanasema wao ni ngariba, kiswa kichagui, mtoto wa tajiri wala mtoto wa maskini.
Kwanza sisi tumefurahi kwenda kukutana na Azam. Kama mimi nimefurahi kwenda kukutana na Azam kwa sababu tokee Ibenge aje Dar es Salaam kufundisha Azam bado hajakutana na Yanga Afrika.
Kia Ibenge aje Dar es Salaam?
Tokee Ibenge aje Dar es Salaam kuifundisha Azam bado hajakutana na Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unaenda kumkaribisha.
Sasa ana sehemu mbili, hajakutana na Yanga, halafu pili ana deni na sisi.
Na nyie kivipi hapo?
Ana deni na sisi kwa sababu mara ya kwanza tulijua akafanya bahati mbaya kwenda kumfunga mai wetu. Tukaona kumbe tena kaenda karudia mara ya pili. Manake kashazoea. Sasa hii mara ya pili manake kaingia fainali. Hiyo fainali anaenda kukutana na Yanga Afrika. Sasa sisi tunaenda kumuuliza kwa nini alimfunga Simba.
Kumfunga Simba ni kosa?
Simba anatakiwa afungwe na Yanga tu. Kwa sababu ujue watu wa Yanga wote nchi nzima, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, mashabiki wa Yanga Afrika wanafurahi zaidi kumfunga Simba. Kwa mfano sisi tukichukua kombe la Mapinduzi tutafurahi, lakini huwezi kufurahi sana kwa sababu hujamfunga mtani. Unajua kombe la Mapinduzi tungemfunga mtani, alafu unachukua kombe she wangu. Unafurahi sana. Tena bahati mbaya wamewahi kuondoka, lakini kwa Simba hii she wangu nilikuwa naona goli 10 Simba naenda kuchukua.
Nassoro kwa Simba hii?
Kweli nakwambia nilikuwa naona goli 10 Simba naenda kuchukua safi kabisa.
Simba ya Mpanzu.
Simba imepoteana. Mpanzu sasa hivi kila siku nakwambia Mpanzu hawezi kucheza Simba vizuri she wangu. Wewe utakuja kunielewa maneno. Unajua mimi naongeaga watu wanaona kama masiala. Hila inaendaga kutokea kweli. Kwa sababu hata la Alani Okello kama unakumbuka nchi mzima mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea kuhusu Alani Okello. Na wengi sana walinitukana. Maana mimi ujue nasomaga na ni comment. Mimi comment nasoma hata wewe unavo ukituma mimi nikikaa masaa mawili masaa matatu nasoma comment. Si ushanielewa? Watu wakanitukana sana. Leo hii tunaongea Alani Okello tayari Yanga Afrika. Na Sio nathibitisha.
thibitisha hilo.
Mechi ya Jumanne labda mwalimu amua simpange.
Mechi ya Jumanne?
Labda mwalimu amua simpange.
Unataka kutuambia kwamba Okello yupo Dar es Salaam tayari?
She wangu nakwambia tena mechi ya Jumanne labda mwalimu asimpange. Okello bado kutambulishwa tu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Ukimwona rais wa Yanga Kaja kwenye klabu, kaenda kwenye klabu fulani, mchezaji anamtaka yule rais wa ile klabu akiruhusu kuongea na Engineer Hersi, mchezaji kapitwa.
Akiruhusu tu kuongea?
Ukiruhusu tu kuongea na Engineer Hersi, mchezaji kachukuliwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Engineer Hersi ana ushawishi kwa kumfanya mchezaji haje. She wangu, unaona wana Simba sasa hivi wakifungwa wanapiga kelele uongozi wao uondoke. Lakini mwana Yanga yoyote kama Yanga itaenda kupoteza mechi, akipiga kelele basi hana akili timamu. Hana akili timamu kwa sababu moja. Angalia swala la Alani Okello, Engineer Hersi kitu alichokifanya. Saa 5 yupo Uganda. Si ushaelewa? Hadi saa 8 anaonekana Uganda. Siku hiyo hiyo ndo Yanga anacheza usiku saa 2. Saa 2 mpira unaanza, Engineer Hersi anaonekana yupo wapi? Yupo Zanzibar. She wangu, angalia huyu mtu anavyofanya kuitumikia hii klabu. Hata mambo yake binafsi hafanyi. Kwa hiyo kifungwa mechi moja unaweza kukasirika. Au unaweza kumtukana mtu. Unajua tumefungwa kimpira. Uongozi wanajituma tofauti na upande wa pili. Hivyo upande wa pili sasa hivi unaona kaenda kumchukua mchezaji Mbeya City. Mbeya City ya ngapi kwenye ligi? Unaenda kumchukua mchezaji atakugea nini? Una mechi na Esperance ze Tunis. Nyumbani kapoteza mechi zote na wewe umepoteza mechi zote. Unaenda kukutana naye Esperance ze Tunis. Unategemea nini kama sio balaa? Na ndio maana jinsi viongozi wa Simba wanavyoendesha timu yao, ndio maana unasikia mashabiki wa Simba wanalalamikia viongozi, kwa sababu walifukuzwa kocha wa kwanza Fadlu kaondoka, sawa, akaletwa ule Matatu akasema wametibu dawa, Matatu kaja kaondoka. Leo hii kaenda kaletwa mtu mmoja anaitwa Beka. Duniani hakuna kocha anaitwa Beka,
Duniani?
hakuna kocha anaitwa Beka zidi Simba. Kama utampata duniani kocha anaitwa Beka zidi ya Simba, basi mimi nitakubali unichape viboko 40.
Kwa hiyo tatizo la Simba hasa ni nini?
Tatizo la Simba ni uongozi.
Sio wachezaji wala makocha.
Wachezaji si wanatolewa kila msimu, wanaongeza wachezaji wengine, na kila siku makocha si wanafukuzwa, wanakuja makocha wengine, bado timu inafanya vibaya. Sasa kuwajibishwa ni nani kama sio uongozi? Na uongozi wanawadanganya wanachama. Sasa kwa mfano sasa hivi Azam katambulisha mchezaji, Yanga tayari. Haya, wao timu yao umeiona. Kwa hiyo timu haina mapungufu,
Yapo.
wao hawayaoni.
Unaona.
Kombe la Mapinduzi, kama ulimwangalia kocha wa Yanga, wachezaji waliosajiliwa anaenda kucheza Kombe la Mapinduzi. Kwa nini walikuwa wanacheza? Walikuwa wanacheza kwa sababu kutafuta combination ya wachezaji. Wao wamechukua wachezaji wameenda kufanya majaribio. Combination ya wachezaji wanapata muda gani? Sio leo hawezi kupata combination ya mchezaji. Kwa hiyo nakuambia tena, sioni Simba kwenda kuchukua pointi kwa Wydad. Kwa Esperance za Tunis. Sioni Simba kwenda kuchukua pointi kwa Esperance za Tunis. Naona anaenda kuchukua nyumbani na ugenini.
Kufungwa tena.
Anafungwa nyumbani na ugenini. Utakuja kuniambia haya maneno nakwambia.
Wanasema kwamba mtani akiwa vizuri na wewe unafurahia. Nini kifanyike kwa Simba ili aweze kurudi kwenye makali yake?
Dawa kubwa ya wana Simba kusudi warudi kwenye Simba yao ni kitu kimoja tu. Kitu hicho ni uongozi tu uondoke. Sasa kuna shida hapo, wana utoatoaje. Na za habari ya kwa chini kabisa. Habari ya chini kabisa niliyoipata, Mangungu anagombea tena.
Mangungu
Anagombea tena. Na akigombea anapita.
Atapitaje na anapigiwa kura?
She wangu, uchaguzi huu uongozi huu anaumaliza. Mangungu watu walikuwa hawamtaki, lakini walivyoenda kwenye uchaguzi Mangungu alipiga sera kuwa nitaifunga Yanga. Wakashangilia, wakapiga makofi, wakampa tena. Karudi tena madarakani. Na sasa hivi unaona wanapiga kelele. Wakienda kwenye uchaguzi Mangungu anarudi.
Sawa, turudi kwenye mchezo wako na Azam. Yupo Kitambala bora pale, inaonekana amewaka sana. Au muogopi?
Labda nikuambie kitu kimoja. Kitambala bora ni forward mzuri sana. Mimi sikatai.
Ila anaenda kukutana na Yanga Afrika. Mimi nataka kukuambia katika nchi ya Tanzania timu yenye mabeki bora basi utahitaji Yanga Afrika. Kwa sababu Yanga Afrika timu ya taifa, mabeki wanacheza wa Yanga. Tena kwenye kombe la Mapinduzi hawapo. Mabeki waliobaki maana Yanga Afrika walikuwa hawachezi. Leo hii wanacheza kombe la Mapinduzi. Mpaka leo timu zote zilizoshiriki kombe la Mapinduzi, timu isiyoruhusu goli Yanga peke yake. Hapo ndio tutakwenda kuikuta timu bora. Kwa hiyo sioni Kitambala bora siku ya Jumanne kwenda kufunga.
Kitambala Bola akienda kufunga.
Sioni.
Nataka kuhakikishia wana Yanga kwamba kombe linarudi Dar es Salaam.
She wangu labda nikuambie bado hani Yanga, viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga na benchi la ufundi ya Yanga wanahitaji mashabiki kushangilia tu. Sisi kwenda kushangilia, sio kufunga. Kufunga ni swala la muda. Ufike ifungwe.
Kufunga sio tatizo kwenu.
Kufunga Yanga sio tatizo, ni jambo la muda. Hani sasa hivi Yanga inahitaji ni mashabiki kwenda kushangilia. Ni mashabiki kwenda kurudi na kombe. Sio kufunga. Kufunga swala la kawaida kwa Yanga Afrika.
Hivi Nassoro, unaionaje Yanga Afrika ambayo itakuwa na Okello ndani, Depu ndani, yupo Pacome? Unaiona itakuwa ni Yanga ya aina gani?
She wangu, kuna watu naona hawawezi kwenda kuleta timu.
Kuna watu
Hawawezi kwenda kuleta timu na watakimbia. Kwa sababu nataka nikwambie, kama unahitaji Yanga, winga anakwenda Pacome Zouzoua. Sawa, winga anakwenda Alani Okello. 9 anasimama Depo. 10 anasimama Clement Mzize. Nyuma ya Clement Mzize, maana tunaizungumzia namba 8, anasimama Duke Abuya. Nyuma ya Duke Abuya chuma kimoja Msukuma. Sawa. Damalo. Sawa, nyuma ya Damalo. Nyuma ya Damalo anasimama Ibrahim Bacca, huku anasimama Jobu. Nyuma kina Jobu huku anasimama Yokwasi, huku anasimama Shabalala. Nyuma kina Shabalala Djigui Diarra. Unaona hiyo timu gani inaenda kubishana? Sasa hapo nakutajia Dube manake ipo bench. Hapo nakutajia Mudathir Yahya yupo bench. Hapo nakutajia Max pia Nzengeli yupo bench. She wangu, unaenda kuiona timu namna gani?
Israel hujamtaja hapo.
Israel Mwenda bado anasubiri. Usimsahau mtu alofanya mashindano bora Tanzania kwenda kucheza. Mwamnyeto yupo benchi. Hii ndio quality tulikuwa tunaitaka sisi Yanga Afrika. Hii ni icon tunaitaka sisi Yanga Afrika. Hapa tunawapa ongera viongozi wetu na mashabiki wetu. Yaani viongozi, Engineer Hersi pamoja na kamati utendaji yake. Big up sana. Tunaenda kuwapigia tena kula bila kelele na bila maneno. Hani wanaenda kupita bila kupingwa. Simuoni mtu anaenda kuchukua fomu kwenda kubishana nao. Simuoni. Unaenda kusimama kwenda kushindana nao, unaenda kutuambia nini si tukuelewe? Utaenda kufanya nini wao wasiokifanya? Uwanja tunaona tayari barua shatoka kuwaruhusu wadhamini wawekezaji waje kujenga uwanja.
Hapo hapo Nassoro, hapo hapo kwenye uwanja. Watu wengi upande wa pili walionekana wakipiga kelele wakiwabeza kwamba mmeahidiwa uwanja mpaka sasa hivi mmeishia kuonyeshwa hati ya ardhi, lakini uwanja hauonekani. Yanga sasa na wenyewe wameamua kuwafunga mdomo baada ya kutoa barua ya wazi kuhusiana na uwanja. Nini unaweza kuwaambia hawa watu waliokuwa wanalalamika kwamba wanawabeza kwamba uwanja mmepigwa za macho?
She wangu, Yanga inaongozwa na watu walioenda shule. Yanga inaongozwa na watu makini. Na ndio maana unaona vile. Sasa hivi huwezi kusikia tena kelele mjini. Maana barua ishatoka. Hakuna barua siotoka ya wazi. Wadhamini wamewekewa wazi. Nadhani sasa hivi wadhamini washajitokeza, wanakaa chini na mawakili, wanasheria wa Yanga. Nini kifanyike? She wangu, mimi naupongeza uongozi huu. Hani unaenda kuweka kumbukumbu ya milele. Sisi tutaondoka, watakuja wajukuu zetu. Hii kumbukumbu itabaki. Mjukuu wangu atakuja kusema babu yangu aliwahi kuizungumzia Yanga kwenye mitandao.
Ushajiandaa kuchukua kiti uwanjani?
Ushajiandaa kununua kiti chako maalum?
Kununua kiti
Uwanjani.
Uwanjani? Ipo siku nitanunua.
Sio?
Nitanunua uwanja.
Shukrani sana.
Asante.